Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Maandalizi ya ufunguzi wa shule za msingi na sekondari. Tunajua kuna changamoto ya COVID au ugonjwa wa corona, lakini serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda shule salama na wanarudi shule salama ili waweze kupata haki yao ya kupata elimu. Rai yangu kwa wazazi, hakikisheni watoto mnahakikisha kwamba wasizurure ovyo, wakirudi shule wabakie nyumbani kwao, wakienda shule watatunzwa na walimu pamoja na matron na kadhalika, ili tuweze kuendelea kuwatunza watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao. Na sisi tumeshaandaa tahadhari zote za kuhusu ugonjwa wa corona kwenye shule zetu za msingi na sekondari, ili tahadhari hiyo ichukuliwe na watoto wetu pamoja na walimu na wazazi. Lakini pia swala lingine ni swala la michango ya hovyo hovyo. Kuna baadhi ya shule nimepata taarifa, nitoe salamu kwenye shule ya Nzela, shule ya msingi. Wao wametoa maelekezo kwamba hawapokei mtoto bila kutoa 300,000. Ni vyema tukafahamu hiyo 300,000 ni mchango wa nini. Lazima tujue. Unamwambia msipotoa 300,000 hamna kuleta mtoto wako. Sasa lazima tujue 300,000 ni ya nini? Ni ada au ni mchango wa nini? Hatukatai michango sisi kwenye shule za watu binafsi, lakini lazima tujue michango hii ni ya nini, 300,000 ni ya nini? Na nitoe rai kwa shule zingine hizi, kwa mfano Reimeta, shule za St. Mary's na shule zetu sisi wenyewe za serikali. Ole wao watakaoanzisha michango isiyokuwa na tija. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Sayansi na Teknolojia, Mama Ndalichako, ameshatoa maelekezo kwamba watoto wapokelewe shule wakasome kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa na ada walizolipa na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba na sisi tunasimamia maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayenyanyaswa katika maeneo yake anayopatia elimu.